أمهل على من عصاه، وإذا سأله أعطاه، حجب اللواحظ أعين في الدنيا فلا عين تراه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا نداءه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kuitikia mwito wake aliposema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ni lazima ushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo kwamba ya kuneemeshea, neema za batin pamoja na neema za dhahir. Zaidi ya shukurani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kukujalia wewe kuwa ni Muislamu, kwa sababu ndiyo neema pekee ambayo kwamba aliyoitaja ndani ya Qur'ani akawa yuko radhi nayo akisema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, nimeridhia mimi Allah kuwa Uislamu ndo dini yenu, kuwa Uislamu ndo maisha yenu. Kwa hivyo wewe kuwa Muislamu ni neema kubwa. Kwa uchache ni useme alhamdulillah, kwa wingi wa kutoa shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama mja ni siku zote iwe ni mna mdawama wa kuwa chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Ijumaa leo insha Allah tutazungumzia suala la hatari ya kuwa na deni, hatari ya kuwa na deni na malipo ya mlipaji deni na malipo ya yule ambaye kwamba hataki kulipa deni na hasara yake. Kwanza tuelewe sheria ya Kiislamu imeruhusu masala ya kuchukua wewe deni ama wewe kuwa na deni, na Allah subhanahu wa ta'ala masala ya madeni akayazungumzia wazi, hasa ukitizama katika Suratul Baqara aya mrefu, Mola subhanahu wa ta'ala anapoeleza watu wanapokuwa wamekopeshana masala ya madeni, Mola subhanahu wa ta'ala amezungumzia wazi kabisa. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika kueleza masala ya madeni amepambanua kwa hadithi mbalimbali, hadithi nyingi zikaja aqwal za masahaba radhiallahu anhum wa arda zinazoeleza masala ya deni. Deni, tukianza katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Muislamu ama mu'min anapochukua deni, bimaana tayari nafsi yake ameambatisha sehemu, bimaana amefunga sehemu. Nafsu mu'min muallaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Unapochukua deni wewe mu'min, umekopesha, ni deni iwe ni deni lolote, basi jua nafsi yako umeifunga mpaka utakapolipa deni kama lile, ndio nafsi yako iachilie iwe huru. Kwa hivyo hapo tuelewe kwamba yoyote mwenye deni, haswa ikija suala la mu'min, unapokuwa na deni bimaana umeifunga nafsi yako, ijalie umeiweka kwenye chumba nafsi yako, chumba kile kati ya kufuli. Sasa chumba kufunguka Na kufuli kuwa wazi ni pale utakapoenda kulipa deni kama lile. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alijua sisi ni binadamu, alijua sisi ni binadamu kwa sababu yeye ndo ametuumba. Baada ya kutuumba akajua binadamu hawa watakuwa na kitu kinaitwa muawana bainahum, watakuwa na usaidizi baina yao. Maisha ya sasa ni nani ambaye kwamba anazunguka bila deni? Maisha ya sasa ni nani ambaye kwamba anajitosheleza yeye peke yake bila usaidizi wa mwanadamu mwenzake? Hakuna. Bimaana sote madamu ni binadamu, kuna muawana ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na ametujalia, na ni lazima tutaishi katika muawana. Ila binadamu kuna wakati anafika anaona hahitaji msaada wa binadamu mwenzake, na ndio kitu hatari. Kuna step ama daraja mwanadamu anafika anaona yeye hapa mimi hata usaidizi wa mwanadamu mwenzake hana haja nao. Makosa. Wewe ni binadamu, usisahau kauli ya kusema wewe ni binadamu. Kabla ya yote wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa tajiri wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa maskini wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa rais wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa mtoto wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa mtu mzima wewe ni binadamu. Elewa kuna kitu kinaitwa ubinadamu, na sifa ya binadamu hajaumbwa kujisaidia na kujitosheleza yeye peke yake. Hakuna mwanadamu huyo. Mwanadamu paka apate mwanadamu mwenzake, ategemee kwa mwanadamu mwenzake, ndio maisha yapate kusonga. Sasa ikiwa muawana huko, maana katika kuamiliana na kusaidiana hakutokosekana ndani yake suala la kukopeshana. Sasa hapa kuna wa kwanza anayekopesha na kuna wa pili anayekopeshwa. Hawa watu wawili ambao kwamba zama hizi mashallah tumejaa wenye kukopa na wenye kukopesha. Je, wewe aliyekopesha, wewe uliyefanya kitendo cha kukopa kumsaidia mwenzako, unaamiliana vipi na yule ambaye kwamba uliyemkopesha? Na je, wewe uliyekopeshwa baada ya kuchukua mkopo uko katika hali gani na ile amana ya watu ambaye kwamba umechukua? Mada yetu iko hapa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mapenzi yake makubwa na kutueleza namna gani watu watakavyoishi na kukopeshana, akaeleza katika Suratul Baqara, akaeleza katika Suratul A'raf masala ya haya watu waamiliane kwa uzuri. Deni imeruhusiwa katika sheria, deni imeruhusika katika mujtamaa, lakini kuna makosa huwa yanatokea na ndo makosa ambayo kwamba hatari. Kwanza tuje kwa huyu anayekopesha. Bana, nimekuja kwako. Mwanzo taanza na maisha ya kawaida. Nimekuja kwako nataka 2,000 mathalan, nataka 200,000 mathalan, nataka 1,000,000 kwa ile haja yako ambayo kwamba wataka. Wewe uliyetoa pesa yatakana uwe makini. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuna jiha aliyotuachia bila kutufundisha. Mtume alitufundisha paka adabu ya kukaa chuoni. Chooni Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Sasa kila kitu ameweka maelekezo yake na mafundisho yake. Wewe unayetoa yatakana ujue utakuwa katika hali gani. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Nimekuja kwako, nataka pesa, nataka usaidizi, isiwa tutajuana, huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu. Ni lazima katika masala ya kukopeshana watu waandikishane. Mimi fulani nimempa huyu pesa kadhaa, na wewe fulani nimechukua pesa kadhaa tarehe fulani. Wewe ukishamwandikisha ambaye kwamba watoa, na wewe unayepokea, ni lazima uandikishane, tarehe fulani nitarudisha mimi fulani. Ikiwa kutatokea lolote, lazima utaje ambaye kwamba atakayesimama na deni kama lile. Hii ni katika mfumo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Anayekopesha ni lazima uandikishe, Na anayekopeshwa ni lazima naye pia andike, kuwa na maandishi ambayo kwamba ya ushahidi, kwa sababu wewe ni binadamu, lolote litakalotokea lazima kupatikane ushahidi ambayo kwamba wewe ulikopesha na yule alikopeshwa. Tumekuwa katika zama ya kujuana. Yua ni jua, tayib, tukatai, watu wanajuana. Tayib, ni rafiki yako, hatukatai, lakini kuna wakati itahitajika ushahidi. Uko wapi? Labda yule akuruka kwambia bana, mimi sijachukua chochote kwako. Na ni wangapi ambao kwamba tunao? Na ni wangapi ambao kwamba wanasingizia wenzao, huyu namdai, na labda ni urongo. Na ndio ulimwengu ambao kwamba uko leo. Imekuwa madeni ni mtihani katika mujtamaa. Mtu atabadilisha msikiti kwa ajili ya madeni, mtu atabadilisha makao yake, sehemu yake kwa ajili ya madeni. Lakini swala limeanza huku, watu hawakuandikishana na hawajui mfumo gani sallallahu alayhi wasallama ametuwekea ni namna gani tutaishi na haya madeni. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kueleza masala ya madeni akasema, yule ambaye kwamba ataenda kukopesha na akapata mkopo kwa mwenzake, lakini akawa na hamu ya kutaka kulipa deni kama lile, ya kila kikaa kiwaza, namna gani nitamaliza deni la watu, namna gani nitamaliza deni la watu. Mtu huyu Mtume anasema man akhadha amwala nnasi wa arada an yuaddiyahu aanahu Allahu anhu, yoyote ambaye kwamba alichukua kitu cha watu, mali ya watu, lakini akawa na hamu ya kuirudisha, automatically Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia kuirudisha. Na kama hatomjalia hapa duniani kurudisha amana kama ile, basi siku ya kiyama atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hamu yake, mawazo yake ilikuwa ni kulipa deni la watu, ilikuwa si kupora amana ya watu. Hapa wakaganyika watu aina mbili. Kuna mtu atakuja kwako kukopesha, lakini anajua nikishachukua hapa huyu hatawahi kuniona. Watu wanabadilisha sehemu, ashachukua amana ya watu. Mtu anagura mji, ashachukua amana ya mtu. Mtu anazima simu zake, ashachukua amana za watu. Wallahi, wewe wakimbie watu, lakini hutomkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsu mu'min muallaqa, wewe ushajifungia na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kufungulie ni pako lipe deni la watu. Haya ni madeni ambayo kwamba yako katika mujtamaa, madeni ambayo kwamba yako baina yetu sisi, ni muhimu watu walipe. Sallallahu alayhi wasallam alikuja kijana cha Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu Abdullah anajulikaniwa ni raisul munafiqin. Alikuja mbele ya Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rasulullah, babangu amekufa. Mtume kwa huruma yake na mapenzi yake kwa ummati wake akakusanya maswahaba, haya twende tukamswalie. Lakini raisul munafiqin alikuwa amekusanya takriban mambo manne kwenye maisha yake. Kwanza alikuwa ni mnafiki, na mnafiki yule ambaye kwamba mankatama kufuruhu wa adhhara imana, ni yule ameficha ukafiri wake akadhihirisha imani. Abdullah bin Ubay alikuwa mnafiki. Alafu huyu bwana katika sifa zake alikuwa hatekelezi ahadi, bimaana akikopa Abdullah bin Ubay bin Salul maadamu ana nguvu alikuwa harudishi. Na hawa ma Abdullah bin Ubay bin Salul tunao katika zama zetu. Yeye maadamu ana yule yule haniwezi kwa chochote, basi atamuonea na atamdhulumu. Ni makosa. Wewe elewa ni binadamu, elewa mbele ya Allah hakuna atakayesalimika, elewa mbele ya Allah hakuna atakayebambanya. Bali imekuja katika hadithi lishuhadai, kwa wale ambao kwamba wamekufa hali ya kuwa ni mashahidi, watasamehewa madhambi yao yote illa duyun, isipokuwa madeni. Ndugu yangu, tusicheze na deni. Na mashahidi wamekuja katika hadithi Mtume akiwaeleza. Sasa ikiwa shahidi aliyekufa katika njia ya Allah, unaambiwa ni katika watu ambao kwamba watakaoingia peponi bila ya hisabu, lakini akiwa na deni kwenye shingo lake, ndugu yangu, mpaka deni lile lilipwe. Huyu kijana alipomwita Mtume alayhi salatu wassalam, zikitizamwa sifa za Abdullah bin Ubay, kuna sifa ya kuwa halipi madeni.
Muhammad alayhi salatu wassalam haswalii mtu ambaye kwamba ana deni na akataakhar na akaondoka na akasema watu wengine wamswalie kwa sababu ya kuwa na deni, kwa sababu ya kuwa wewe hauko tayari kusafisha nafsi yako mbele ya Allah sababu ya madeni. Imerusika, lakini tafuta njia gani utalipa madeni. Hatari ya kwanza kwa yule ambaye kwamba asiyetaka kulipa deni, hatari, mtu huyu hasamehewi madhambi. Wewe tabia yako hautaki kulipa deni. Nataka hapa tuwe makini. Kuna mtu amekopesha lakini ana moyo wa kurudisha pesa ama chochote alichokichukua, lakini hana. Huyo ni wa kwanza. Nimekopa, naam, 20,000, lakini natafuta kila njia, na labda muda ambayo kwamba tumewekeana muda umeisha, lakini hamu yangu ni kurudisha. Mola akachukua roho yako. Mtu huyu aanahu Allah, huyu atasaidiwa na Allah kulipwa deni lake, kukumlipia. Lakini kuna mtu wa pili amechukua na hana habari, bali lao utaenda kumkumbusha amana, Yesu akakutolea maneno machafu, Yesu akakutukana na Yesu akakutangaza wakati yeye yuko kwenye makosa. Mtu huyo hawezi kusamehewa na Allah kwa sababu amechukua amana ya watu, alafu badala ya kurudisha anakuwa ni muovu wa maneno, anakuwa ni mwenye kukhalifu ahadi ambayo waliandikishiana. Hausamehewi dhambi mwenye deni. Hasara ya pili ama hatari ya pili, mtu ambaye kwamba hataki kulipa deni ambalo alolichukua, mtu huyu atakuwa automatically ataingia motoni bila kuulizwa la wala lile. Allah subhanahu wa ta'ala hatotaka kumtazama. Allah subhanahu wa ta'ala hatotaka kumtizama, huyo ni motoni kwa sababu ameondoka na deni la watu. Hatari ya tatu, mtu huyo hana radhi za Allah. Mtu ambaye kwamba amekufa na deni na hakuwa tayari kulilipa, hata jamaa zake hakuwa tayari kuambia anadaiwa, huyu hawezi kuridhiwa na Allah ambaye kwamba ana deni. Mtu aina hii, hiyo ndo hatari. Alafu kubwa zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia mtu huyu, humpa humumu, humpa mawazo, humkosesha raha. Mtu huyu huhangaika, mtu huyu hubadilisha makazi, mtu huyu hubadilisha sehemu za kuishi kwa sababu ya ile tabia ambayo kwamba anayo. Kila saa anakuwa ni muwasilul ahzan, hawezi kuwa na raha. Kwa sababu gani? Tabia yake, akopeshe hapa, aondoke hapa, akopeshe kule, mwisho watu watamtenga kwa sababu tabia ile. Na nilivyotangulia kusema, sote ni binadamu, na katika ubinadamu kuna muawana, na maadamu kuna muawana, haya madeni hayawezi kukosekana. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipolitambua akatueleza namna gani tutaishi na madeni. Suratul Baqara ikieleza hivyo. Sasa sisi ni labda haturidhiki na maneno ya Allah. Njoo zama zetu ambazo kwamba twaishi, utapata mtu atakueleza matatizo, akwambia bana, mtu fulani mimi nilimkopesha, sasa hivi anikimbia, hanishikii simu zangu, na ni muumini mwenzake, Muislamu mwenzake, msikiti ameuhama, ameugura kwa sababu ya deni. Kwa nini ndugu yangu ataka ufunge nafsi yako sehemu ambayo kwamba hutoweza kuifungulia? Ni lazima tuwe na intibah, uzinduke, uamke. Temu yoyote utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu raha kwa yule anayelipa deni, faida kwa ambaye kwamba anayelipa deni. Kwanza, huyu anaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, huyu anatiliwa baraka kwenye maisha yake. Tatu, huyu anakuwa ni muhafadhatun anil humum, hawi na pressure, hawi na mawazo, hawi na wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anatekeleza ahadi ambayo kwamba waliandikishana na yule ambaye kwamba aliyempa. Masahaba radhiallahu anhum wa ardha, ilipokuwa ikishuka Qur'an na wakijua ni maneno ya Mola Jalla Jalalu, Na wanajua maneno ya ukweli, waliyafanyia kazi. Kwa nafikiri wao hawakukopeshana, walikopeshana wenyewe. Wakitangaza mwenzao wamemweka mbele, waenda kumswalia. Yoyote anayemdai, yoyote anayefanya nini, anayemdai basi aje, ama kutatokea mtu atasimamia deni kama lile. Leo wangapi tuwapeleka makaburini? Labda jamaa zake hawajui mtu fulani anadaiwa, labda watu wake, marafiki zake, hana ushahidi wowote na hakuwa na nia ya kulipa. Ndugu yangu, mbele ya Allah utakutana naye vibaya sana. Deni usiondoke nalo, na kama utajaliwa kuondoka nalo, kuwa na maandishi. Unaona uhai unaenda, unaona kuna mke wako, kuna watoto wako, kuna rafiki zako fulani, nyumba fulani inanidai. Na wakijitokeza msiwadhulumu, walipeni, wapeane madeni yao. Leo licha deni ya kuwa ni mujitamaa baina yetu, kuna madeni ya masala ya ndoa. Hapa ndo hatari, majumba yanalia, watu wanalia, watu wanaandikishana kwenye karatasi ushahidi wa urongo. Na sisemi wote, ushahidi wa urongo bana, mahari yako ni kadhaa. Yule mwanamke mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 10, yule mume atakuwa amemzoea, anamwambia shekhe, ile ni deni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza masala haya. Maadamu ametoa ahadi ya kupeana kiwango fulani, usikubali kuishi na deni. Toa, jitoe, na Allah subhanahu wa ta'ala atakubarikia kwenye maisha yako. Njoo katika masala ya biashara, madeni yamejaa, watu wanafukuzana, watu wanakimbiana. Pia huko yatakana jamani, tuna intibah, tuzundukane, tusiwe na madeni, na kama tunayo tuwe na hamu ya kulipa madeni kama hayo. Ukitoka katika madeni hayo, njoo katika madeni baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hatari, ndo balaa zaidi hapa. Allah alipoumba majabali, akaumba maardhi, akaumba nini, kila kitu. Haya majabali yalikataa kuchukua amana kwa Mola, ahadi yalikataa, lakini binadamu tukachukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ahadi ambazo kwamba tulichukua, je, twazitekeleza? Allah subhanahu wa ta'ala na deni na wewe, je, deni lako na Mola subhanahu wa ta'ala unalitekeleza? Ama wewe uko tu basi unaishi duniani, siku zako zitakapofika basi uondoke. Tuwe na intibah. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kueleza suala hili, mambo ya madeni, siku hiyo alizungumza mazungumzo mengi kwenye hotuba yake. Tukiangalia kila akimaliza hadithi ya mtu ambaye kwamba hataki kulipa, yamaliza na kukemea sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alikuwa chini, anamwambia, anasema kwenye maneno yake Sayyidina Abubakar, nikakaribia kusimama kumsimamisha Mtume Muhammad kusema, kwa sababu pumzi zake zilikuwa hazikati kwa ukali kwa mtu ambaye kwamba hataki kulipa. Watu watakuwa anatetewa, watu watakuwa wanaomba shafaa, lakini mtu ambaye kwamba aliobeba deni, mtu huyu ni hatari. Sasa kuna deni ya matusi, kuna deni za zinaa, kuna deni za biashara, kuna deni za kadhaa. Ni lazima tuwe na intibah. Mtume swalla sallam akamaliza mazungumzo yake siku hiyo, akawauliza maswahaba, je, mwamjua muflis? Mtu ambaye kwamba amefilisika, mtu ambaye kwamba hana chochote. Kwa akili ya haraka maswahaba binadamu wakamwambia Rasulullah, ni mtu ambaye kwamba alikuwa na mali sasa hana chochote. Mtume akamwambia la, muflis ni ambaye kwamba atakuja mbele ya Allah ameswali swala zote, ameenda haji, ameenda amefanya kila amali njema, akaja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani huyu ni aingie peponi bila kuhesabiwa, lakini amemtukana huyu, amechukua mali ya huyu, amefanya kadhaa. Wale watu wataitwa wapate kulipwa. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Shekhe, wewe ni maskini, haujamiliki chochote siku ya Kiyama. Wal amru yaumaidhin lillah, itabidi zitizamwe katika amali zako, tena zilizosihi, si amali yako, zilizosihi. Walipo wale ambao kwamba walikuwa na kudai, walipo wale ambao kwamba walikuwa unawatukana na kuwakosea heshima. Alafu amali zako zote njema zitakapoisha na bado wenye kukudai ni wengi, Mola atafanyaje?
Watachukuliwa madhambi yao yote, upatiwe wewe. Kwanza la ya laitani qaddamtu lihayati fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Tuko katika jamaa mujtama ambao kwamba madeni yamekithiri. Ndugu yangu, kuwa na hatari na deni, amana ya watu, amana ya watu. Kile ukikaa waza amana ya watu, kwa sababu miongoni mwa maneno kaburi inakwambia ukitiwa ndani, inakwambia ana baitu duda, ana baitu niran. Inateremka katika maneno yake akwambia ana baitu dhulma, mimi ni nyumba ya giza. Kwa nini hapa kaburi akwambia mimi ni nyumba ya giza? Kwa sababu wewe ulikuwa si mlipaji madeni. Wewe ulikuwa si mlipaji madeni, lazima kaburi utaiona giza. Na lau mathala umeacha ushahidi ama umehusia watu wapate kukulipia madeni na hawakufanya, ima ni vijana zako ama marafiki zako, watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu watakuwa wamekudhulumu. Ndugu zangu, kimalizia khutba, masala madeni tunaelewa sana, ndio yameenea katika mjitamaa. Ni sisi wenyewe kujihusia nafsi zetu na kuambiana na kuhimizana namna ulivyochukua kwa amani ndio namna urudishe kwa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Israi na Mi'raj, alipofika katika pepo aliona thawabu za watu wawili. Aliona thawabu za mtu aliyekopa na akaona thawabu za mtu aliyekopeshwa. Lakini thawabu za mtu aliyekopeshwa zilikuwa mara mbili kuliko thawabu za mtu aliyekopa. Akamuuliza Jibril, inakuwaje? Yule wakati ndo ametoa apate kidogo thawabu zake, na yule aliyopewa apate mara mbili. Akasema naam, yule aliyekopeshwa kwa nini apate thawabu mara mbili? Kwa sababu yeye amekopa alafu akarudisha. Huyu atapata mara moja kwa sababu amemkopesha tu basi. Kila mwenye deni Mola Subhanahu wa Ta'ala mtolee njia ya kulipa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuondoka katika mgongo wa ardhi ya kuwa tuna madeni. Na ikiwa hatuna njia ya kulipa madeni na tuna hamu ya kulipa, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala tulipie madeni yetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.